Back in the building, guys, na nitawaambia mambo ya kuzingatia pale ambapo unapotafuta rafiki wa kuwa naye, like your friend or best friend. Cha kwanza lazima uzingatie, do you guys have anything in common, anything alike? Mna kitu gani ambacho kinaendana, unajua eh? Sometimes, let's say, mnapenda ku hang out the same place, ama let's say sometimes mnaongea the same lugha, ama sometimes unajua kuna kile kitu fulani ambacho kinakufanya unakuwa in common na mtu mwingine. So angalia pia, zingatia hilo swala kwamba what do you have in common na mtu mwingine. Na kingine pia umri ina matter sana. Unajua sometimes it's a bit disturbing kuwa rafiki sana na mtu ambaye umepishana naye umri sana. Let's say kama mimi ni kijana afu nakuwa na rafiki sana, best friend wangu anakuwa ni mama mtu mzima, unajua it's kinda not right. Ukiwa na mtu ambao umelingana naye umri au mjapishana sana, ni easy kwenyewe kuelewana, maana mnaongea the same language, maana wote mnaelewana, mko wote ni vijana au kama ni wote ni watu wazima, mnakuwa mnaelewana zaidi kuliko wewe ni kijana afu unapata mtu mzima zaidi. So pia hiyo lazima uzingatie. Afu kingine pia tabia zako na za kwake zinaendana, maana inawezekana mkawa mna something in common, let's say wote mnashabikia timu moja, lakini in real sense tabia zake na za kwako haziendani. Yani yeye labda ni mtu wa kukaa kimya tu hivi na wewe unapenda kuongea ongea all the time. So pia tabia ni ya kuzingatia. Then kingine ambacho ni cha muhimu pia lazima uzingatie, na yeye anataka kuwa rafiki yako. Maana inawezekana mimi naweza nikapiga story na wewe ndio tukaenjoy tuka have fun, lakini haimaanishi nataka kuwa rafiki na wewe. Nimeenjoy ile company tu, then baada ya hapo nataka tu ni move on my life, sitaki mawasiliano na wewe. Alafu cha mwisho pia lazima uzingatie mawasiliano yenu yakoje. Do you guys chat one times to times? Kama mna namba ya simu ya mtu mwingine, mnachekiana, yani pia inatakiwa uzingatie swala kama hilo ili ujue kama huyu ni rafiki yako kweli ama ni mtu tu ambaye unakuwa unamfahamu na mli enjoy kukutana siku ya kwanza, then maisha kama move on.
True that, true that, true that, true that. Design kama huo ndo mchongo wetu kwa siku ya leo, lakini pia tuko na mgeni studio ambaye inabidi umfahamu ni nani. So mimi nampa nafasi aweze kujitambulisha kwako pia, ambaye uko nyumbani, uko eneo la kazi au umechill tu sehemu una check show right now.
Yep.
Tuzetu.
Ya, naitwa Nemo. Wengi wananifahamu kama Nemo R&B.
Yep.
Yeah, long time nini nilikuwa kimya, lakini sasa hivi nimerudi tena, I'm back again. Kwa mkae tayari kwa vitu vingi vizuri ambavyo nimewaandalia.
True that, true that.
Yeah.
Nemo ni kati ya wasanii ambao kipindi tu 5 Select naanza, Nemo alikuwa na hit sana sana, ni
Ukimya wako uli
Yeah.
kinoma noma.
Yeah.
So naweza nikasema toka kipindi kile mpaka sasa hivi umekuwa kimya. Ni nini? What's up?
Yeah, wengi walikuwa wanauliza kwa nini kwa kimya. Kiukweli shule kidogo ilinibana, nilikuwa katika masomo vile, kwa ndo maana nikakaa kimya.
Wapi?
Nilikuwa nimeenda kusoma Malawi kidogo. Yeah, kwa nikaa niko kimya, ndio maana watu walikuwa wanauliza yuko wapi mtu, amepotelea wapi, lakini of course nilikuwa shuleni kidogo.
Okay.
Okay. Kuna wasanii ambao wanafanya vyote kwa wakati mmoja. Do you think inawezekana? Kwa sababu wewe tayari you've been there, done that. Umeshasoma na umeshafanya muziki pia. Unadhani ni rahisi au inakuwagaje?
Sio rahisi kihivyo. Huwezi unatakiwa yani uweke mind yote kama unataka kupiga kitabu kweli au unataka kufanya mziki, lazima mind yako yote iwe katika kitu kile ambacho umekikusudia. Kwa hiyo mimi niliweka kwanza, nilikuwa nafanya mziki alafu nilikuwa nafanya na kitabu kidogo. Kwa hiyo ule muda wa likizo ndo narudi nafanya mziki. Kwa hiyo nilikuwa sipati time nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nangoja ni chill, nifanye kitu kizuri, then nikirudi tunarudi vizuri.
Wasanii wengi hawazingatii masuala ya kitabu. Wakishaimba, wakipata maarufu, they are all good, they think maisha yameishia hapo.
Yeah.
Hawazingatii zaidi kwenye elimu, they don't think kama inahitajika zaidi au kinahitajika sana, ukishatusua tu.
Yeah.
Kwa nini hiyo watu wanafikiria hivyo kwanza?
Kwanza niwaambie tu kwamba elimu ni msingi. Utaenjoy kipaji chako pale ukiwa una elimu.
Yeah.
Kwa sababu utaenda sehemu nyingi sana, sehemu zote hizo unakoenda inahitajika elimu. Kwa hiyo elimu cha msingi, usije ukaona kwa sababu fulani labda hajasoma afu katoka afu ana mafanikio mazuri, na wewe ukaiga ukaacha masomo ukakimbilia kwenda kufanya music. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba yani shule ni muhimu sana.
Okay.
Nice.
Yeah.
Great stuff. Oi, inabidi tuondoke na short break time hapa, lakini tukirudi bado tutazungumza mengi sana. Nemo pia tutapata nafasi ya kusikiliza track yake mpya ambayo ameamua kurudi nayo kwa safari hapa.
Dondosha comment yako on Facebook ukiniambia ni sehemu gani ni sahihi unadhani wewe ya kumpatia mchumba wako. Oh my God, I cannot wait kusoma comments zenu.
Hii ni track mpya kabisa na hii ndio track ambayo nategemea comeback baada ya kimya kirefu na wasanii wengi wakiwa wameshapiga hatua kubwa sana. Je, umejipanga vipi bro?
Ya, ninachoweza kusema kwamba nimejipanga vizuri kwa sababu nilikuwa kimya, kwa hiyo nilikuwa nje. Ni sawasawa mtu Anaangalia game la mpira akiwa nje, anaona sana, anaona sana kuliko yule mtu ambaye anacheza pale kati. Kwa
Unajua sasa sana mtu akiwa kifungo jela hajui kinachoendelea nje. Kwa akija kutoka hivi anaona ah, mbona mengi yamebadilika.
Umeona? Kwa hiyo watu wanafikiria tofauti.
Kwa nini hujatumia tofauti hiyo?
Wewe umeona jela kaona mpira.
Umeona sasa navutia kwake, sasa mimi namvuta huko tuone.
Eh, Hamna, sikuwa kama kifungo kwa sababu muda wote nilikuwa nasikiliza mziki, napenda vile vipaji unakuja, ile challenge nilikuwa naipenda inavyoendelea, watu wanavyoendelea kufanya vitu vizuri. Ni kweli mziki umebadilika, umesonga, umekuwa, watu unaona wanafanya vizuri, wanaenda mbali. Hilo ndo ambalo nilikuwa nalitegemea na ndo zilikuwa ndoto zangu kufikisha mziki mbele zaidi. Sasa nilichokipanga kwamba mi kwanza zamani nilikuwa nafanya vitu ambavyo vilitangulia sana. Nilikuwa nafanya R&B zile hadi sana ambazo kwa kipindi kile nadhani ilikuwa nimewahi sana.
Kuna
Yeah.
Tuzungumzie sasa hivi.
R&B hard eh?
Tuzungumzie sasa hivi.
Yeah.
Ile inaitwaje?
Eh,
Hii inaitwaje ngoma yetu mpya?
inaitwa Kipotabo.
Kipotabo.
Yeah.
Itambulishe basi wanaweza kuicheck pia right now.
Okay, ngoma yangu inaitwa Kipotabo. Ya, ni ngoma mpya kabisa ambayo nimeileta kwenu na ndo nimeanzia, lakini kuna mawe mengine makali zaidi yanakuja. R&B kali, name I'm back with Kipotabo.
Yeah.
Yes.
Nice. Yaani kujua kama kipaji kama hiki kilikaa muda mrefu kiasi hicho, it's so sad
Ah, wewe bro
Yeah.
they say.
unajua sema tatizo ulipumzika. Hilo nalo tatizo kupumzika.
I know, right? So
Yeah.
Bonge la track I say
Yeah.
yeah.
kama ni kwa 10, basi umepata 10 zote, yani 10 over 10.
Da, thanks sana, thanks sana.
It's a good track, good video.
Yeah.
Director gani kafanya video?
Director ni Msafiri kwetu studio pale, amehusika katika mambo ya script, kila kitu kuhakikisha Kipotabo imekuwa nzuri hivi.
Basi ndo maana.
So yeah. So comeback yako ni tunayo hii tu au kuna zingine tumeziandaa tunasubiri tu hii
Ona hii
Ya sasa hivi hakutakuwa tena ile mwanzo tuna delay muda mrefu na kaa kimya.
ikienda?
Sasa hivi mawe ndani ya mawe. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi hapa kuna video ambayo nishaanza kuiandaa sasa hivi, inakuja nyingine, jiwe lingine la hatari pia inakuja.
One question.
ngoma iko catchy sana.
Yeah.
Yeah, sana.
Yaani bado iko kichwani mwangu unajua nini?
Ne.
Yeah.
Pale mwanzoni na sasa kama hivi mtu akifanya mziki alafu akapotea alafu akarudi, tunamweka kwenye level zipi? Underground, nilikuwepo, upcoming artist, old school.
Yeah. Old school.
Come back.
Nini?
Comebacks.
Comebacks, legend, I was always here. Tuwaiteje?
Mimi unaweza kasema tuwaite ma legends tu kwa sababu always old is gold, kwamba watu wanaofanya vitu vya zamani mara nyingi ni wasanii wazuri ambao wanazingatia maadili mengi katika mziki na sanaa yao. Kwa hiyo unaweza kasema tuko vizuri.
Okay, bado kaa kimya sana na kabla hujaenda break ili sasa inabidi nikuulize.
Okay, yeah.
Ni msanii gani ambaye ulivyokuwa umerelax umeona anafanya vizuri na inawezekana pia ukamfikiria kumfanya naye kazi?
Oh yes, ni wengi lakini naweza nikampa nafasi tu mmoja, lakini ni wengi sana wanafanya
Mmoja yupo.
Okay.
vizuri. Yeah. Siwezi kukosa kumwongelea Diamond au Alikiba kwa sababu tayari wameshawafikisha mziki katika level za international. Yeah.
Nice, I like that. Oi, kama vipi tuanze kwenye short break, ladies and gentlemen, tukirudi design kama tutadiscuss topic ya chemba, lakini kumbuka video zinazobata ni mbili. Ya kwanza ni kutoka kwake si mwingine bali ni
Ommy Dimpoz Kupoz anakwambia cheche, then tuko na Hemedi PhD.
alafu B tuko na
Chagua A ama B.
kama vipi tuzetu, we'll be right back. Kwa kumalizia tu, unawaambia nini mashabiki?
Yeah, naambia mashabiki sorry kwa kukaa muda mrefu kimya. Yeah, hiyo naomba mnisamee kwa hilo, lakini sasa hivi tumerudi vizuri.
Aww. That's so sweet.
Kipotabo hiyo ndio nimewatangulizia, lakini kuna mawe mengine mazuri yanakuja. Nemo nipokeni kwa wakati mwingine tena, burudani nyingi nimewaandalia kwa ajili yenu.
Okay.
Amen.
Love you.
Amen.
Naam, I go by the name T-Boy 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. Design kama leo ni Friday, so the weekend is here. Party all night.
Thank God the show is over so I can go eat. Jamani, I'm hungry.
Oi, tukutane tena Jumatatu jamani, tunawapenda na kuwakubali kinoma noma, lakini inabidi tumalizie hapa. Video ambayo imeshinda kwa siku ya leo ni hii hapa.
Ninawaza ni yule yule au nimeona msimu ulivyonipita kwa kasi ya 4G. Nilikuja nikusalimu simu nilipotezaga, umenishoma dharau na juta. Nayakumbuka yale mapele na kukuna,